Niwashukuru sana wakuu wa idara na nikushukuru sana mwenyekiti wa kamati yetu ambayo ilikuwa imeundwa kwa ajili ya kuangalia matumizi ya eneo hili. Ndugu zangu wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo, ninayo furaha sana kusimama mbele yenu leo na kuwaambia kwamba eneo hili tunaendelea na maandalizi kwa haraka sana ili muweze kuingia. Lakini pengine nitumie nafasi hii kuwaeleza historia iliyotufikisha hapa. Na pengine hii historia kila mmoja akawe nayo makini ili isije ikajirudia tena. Wafanyabiashara oye! Wakati tukipanga kwamba eneo letu lile la Mwanjelwa kodi zenu zilikuwa zinaisha tarehe 30 mwezi wa 11 kama mnakumbuka. Ile shilingi 30,000 30,000 kama mnakumbuka. Niliwaambia kwa upendo bila siasa kwamba hapa lazima muondoke kwa sababu sio sawasawa kupitisha mabanda ya mbao kwenye soko kubwa lililojengwa kwa mabilioni ya fedha. Niliposema vile, wachache wenu mlitumia siasa kunielewa. Na baada ya muda mfupi kuna wenzetu walikuwa na jaribio la kutaka kuchoma moto, nadhani mnakumbuka. Na nikachukua jukumu la kusema kwa kuwa mmeonesha wachache wenu kutokuwa wastaarabu kwa hiki tunachokisema, sasa mtaondoka kwa lazima. Na ndio kwanza mliondoka kwa lazima. Wafanyabiashara we, napenda kusema haya kwa sababu siasa sizijui, na naomba niwaeleze vizuri kwa sababu wale waliotaka kuchoma moto mnawakumbuka vizuri ni akina nani. Na nikasema kuliko kuja kula hasara kwenye jengo zima, basi ni bora nikajihami ili vibanda vyote hivi viweze kutoka. Na nikasema mfano mmojawapo kwamba soko kubwa kwa kuwa limejengwa lile soko letu leo, nirudie tena, kwa bilioni 19 na milioni 500. Narudia, kwa bilioni 19 na milioni 500. Sasa kama zote ziliingia kwenye lile jengo au zililiwa, mimi na wewe hatufahamu. Lakini ukweli ni kwamba pesa hizo zilichukuliwa kwenye benki ili ziweze kujenga jengo lile. Kwa hiyo kujenga tena vibanda vya mbao nyuma yake ni kama vile kujenga choo cha kuflash ndani, alafu bado unataka kwenda kujisaidia kwenye migomba nje. Fanya biashara we. Nikasema jamani, kwa kuwa umejenga nyumba nzuri ndani, basi ishia ndani, kwa sababu nikaandikiwa barua na mmoja wa wafanyabiashara wa machinga ambao ni viongozi wa machinga. Barua hiyo ilikwenda kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikisema hivi kwamba huyu bwana Chalamila amebomoa kwa sababu amepewa rushwa milioni 100 kutoka kwa mfanyabiashara anaitwa Mawazo anayemiliki hoteli ya Dayasan. Wafanyabiashara we, tutaelewana tu, twende taratibu. Naibu Spika naeleza haya kwa sababu inawezekana wengine hamuelewi, lakini kwa sababu viongozi wako hapa watalielewa. Na nilipotaka kuja na mabarua hapa, kuna mtu amenishauri, bwana, hebu acha haya mabarua, tutakuja tu kuyasomea ndani hapa. Ile barua niliisoma nikaielewa, nikasema kwa kuwa waziri mkuu ndiyo kiongozi wangu na ndiyo kiongozi wa masuala ya serikali ya masuala mbalimbali katika nchi hii, basi kwa kuwa ana vyombo atanichunguza, ataniuliza na ataona uhalisia. Naomba nikithibitishie kikao hiki kwamba wala sijawahi kupokea hizo rushwa kwa huyo mfanyabiashara, na wala huyo mfanyabiashara sijawahi kuonana naye na kumfahamu. Lakini watu waliandika barua, viongozi wa machinga, na ndio maana nimesema nilikuwa nimepanga msimamo Wa kuto kuzungumza na kiongozi wa aina yoyote wa machinga, na kwamba nikitaka kuwakuta wa machinga nitapitisha gari la matangazo ili wote tuweze kukutana kwa pamoja na kusemezana kwa pamoja. Kwa nini niliamua utaratibu huo? Kwa sababu niligundua baadhi ya viongozi wenu wanatumia utapeli kuwatapeli wafanyabiashara wengine na kuleta vitu ambavyo sio vyenyewe. Na kwa sababu hiyo niliendelea kuwaonya mara mbili na zaidi ya mara tatu kwamba waache kuwapotosha wafanyabiashara wenye nia njema kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Na kila nikiwatazama nia zenu ni njema sana. Nikapeleleza tena nani alijenga vile vibanda tulivyowapatia machinga waweze kujenga. Nikagundua pia kuna baadhi ya watu walianza kutumia udalali na kuanza kuwaonea wale wapangaji wa pale na kuwapatia hela wao, na hilo hawakatai, nina ushahidi wa kutosha. Wafanyabiashara hoye. Na kwa sababu hiyo nikasema walioumia zaidi ni pamoja na waliokuwa wamekwenda kufanya udalali, kuwauzia watu vile vibanda kwa bei ya ghali, na wao kumbe hata sio wafanyabiashara wazuri, ni kwa sababu ya midomo midomo tu na kuhatarisha amani ya wafanyabiashara wenzao. Wafanyabiashara hoi. Kwa hiyo kwa umbea ule tu mmoja nikasema hebu na mimi nijinyamazie kimya, kwa sababu atakayeumia yupo, sio mimi. Hebu niwaulize, anayeumia nani? Kwa umbea wa nani? Kwa mdomo wa nani? Kwa uhuni wa nani? Wafanyabiashara hoye. Jambo la pili, wakati tunahangaika na pale stendi ya Kabwe, nilisema hivi kwamba ndani hapa stendi, kwa sababu ya mrundikano mkubwa sana, hatuwezi kujaza humu ndani matololi, vikapu, turuhusu magari kwanza. Lakini kasema tutakuwa tayari kwa ajili ya majadiliano, tufanyaje ili huyu mfanyabiashara aendelee kufanya biashara kwa namna ya mpangilio mzuri. Lakini nikaandikiwa barua kwenda kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Walioandika ni viongozi wa machinga. Barua ninayo kwenye mafaili inayosema hivi, sikiliza. Mkuu wa mkoa ametuondoa hapa kwenye stand, ametupanga kwenye eneo ambalo muda wowote tunakufa kwa kugongwa na magari. Tunaomba katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa eneo hili ni hatari, twende tukafanye biashara zetu kwenye eneo la Sido Garden. Katibu mkuu kila siku ananipigia. Nikamwambia katibu mkuu, kwanza niwe radhi kwa hawa wananchi kupangwa kwenye eneo lenye hatari, lakini eneo la wanaoliomba tena ni hatari zaidi kwa sababu ni humo humo barabarani. Machinga oye! Machinga oye! Barua hiyo ilikuwa ni ya pili iliyokwenda kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ali Kakulwa, mwalimu wangu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nilimjibu hivi katibu mkuu, nilimwambia katibu mkuu, naomba ziara Mheshimiwa Rais ikipita tuanze mjadala kuhusu machinga. Kwa sasa sitajadili. Kwa sababu gani? Nilisema hivi, hata kwa Mheshimiwa Rais nilisema kwamba nipo tayari kuondolewa hapa kwenye hiki cheo cha ukuu wa mkoa na kurudi zangu nyumbani, kwa sababu mimi kuleta siasa za uongo sijazoea. Nipo tayari hata jana, hata leo, hata kesho, kwa sababu sijawahi kulea cheo kwa kuupigia magoti uongo. Inawezekana mimi sijakujua vizuri wewe, wala wewe hujanijua vizuri mimi. Na huwa nasisitiza, hata mkuu wa mkoa mwingine akiteuliwa, inawezekana sio wewe, wala sio mme wako, wala sio mke wako, wala sio mtoto wako. Inawezekana akateuliwa mwingine, Lakini kwa sababu mlianza kutenda dhambi ya kusema huyu aende nyumbani, basi yule naye akija hatakaa. Wafanyabiashara hoye! Jamaa, nayazungumza haya ili moyo wangu ubaki kuwa mweupe, kwa sababu nisipoyasema haya nitakuwa nawaonea bure. Mheshimiwa Naibu Spika hapa ameomba kikao cha mimi na nyinyi viongozi wa machinga. Niwe mkweli na mimi nasali, nilikuwa namnong'oneza pale, nikasema sina hakika kama nitakutana nao. Nilikuwa namwambia hapa sina hakika kama nitakutana nao, na hili nalirudia mbele yake Mheshimiwa Naibu Spika, sina hakika bado kama moyo wangu upo tayari kukutana nao. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika akasema bwana, hebu sahau. Nikasema nitaanza kusamehe nikigundua wamebadilika. Kwa nini tunayasema haya ndugu zangu wana Mbeya? Wakati fulani hebu tujifunze kwenda na nyakati.